Jerome, nipo kwenye amri hapa. Nipo kwenye amri hapa.
Odi.
Ana mambo nayotaka mimi hapa. Wameisha hao.
Karibu.
Ah.
Asante sana bwana. Mbona mrefu sana dadangu?
Kawaida.
Ah, sio kawaida bwana. Isiye kawa ni enzi za Farao.
Amna kawaida, si Wanyarwanda.
Wana wa Israeli. Sawa. Bila kupoteza muda bwana.
Mm. Mm.
Mimi naitwa Pengo Makeke, ni msajili laini maarufu sana mtaani hapa.
Nakusikiaga unapitapita huko nje.
Ah, kumbe wewe unanisikia.
Nakusikiaga.
Ah, kumbe basi siwezi nikachukua muda sana kujieleza.
Karibu.
Kuna ofa moja ambayo tunayo ni babu kubwa, inaitwa ofa ya Ramadhani.
Mm.
Hiyo ofa inaitwa umo umo. Sema umo umo.
Umo umo.
Yaani hii bwana, laini yako ambayo unayo ya simu inachukua laini zote zile za kwenye mitandao yote ambayo unatumia, inakuwa kitu hiki kimoja.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo unaja kutumia mitandao tofauti tofauti. Kwa hiyo unakuwa na laini moja, lakini hiyo laini moja inakuwa na mitandao yote.
Mm. Mm.
Sema umo umo.
Umo umo.
Sasa hii kujisajili sio lazima mimi nikuunganishe.
Mm.
Sawa eh?
Mm.
Unaweza ukajiunganisha mwenyewe kupitia simu yako ya mkononi. Mara ya mwisho kujiunga kifurushi ilikuwa lini?
Ah, nimejiunga jana usiku.
Jana usiku.
Mm.
Sasa kupitia umo umo haina haja kujiunga mavifurushi ya kipumbavu pumbavu haya.
Mm. Mm.
Alafu pia wana ofa ambayo kila mwisho wa mwezi unaingiziwa chochote kitu. Kwa simu yako una shilingi ngapi?
Ah, na 200,000.
200,000.
Mm.
Sasa kama una 200,000 utakuwa unapata 190,000 kila mwisho wa mwezi. Ungekuwa na 500,000 ungepata 490,000 kila mwisho wa mwezi.
Mm.
Ungekuwa na 100,000 ungepata 90,000 kila mwisho wa mwezi.
Mm. Kwa utakuwa unaniingizia bila kufanya kazi au mimi sijaelewa?
Sio nitakwenda kuingizia kampuni, nitakwenda kuingizia moja kwa moja kila mwisho wa mwezi nitakuingizia 190,000 bila kufanya shughuli yoyote.
Bila kufanya kazi yote na inaingia direct kwenye akaunti yangu.
Kwenye simu yako moja kwa moja, yaani moja kwa moja.
Bila kufanya chochote.
Bila kufanya kazi, bila kufanya shughuli yoyote.
Mm.
Sema umo umo.
Umo umo.
Haya, ngoja nikuunganishe hapo, nikusajili sasa, sawa eh?
Mm.
Andika nyota 150 09,
Mm.
yaani hivi. Nyota 150 09, sawa hapa, sawa. Namba ya kampuni namba 2, unaweka kodi ya kampuni, sawa eh? Kodi inaitwa unyama.
Mm, sawa.
Sasa hapa weka namba ya siri hapo, sawa eh?
Mm.
Iwe siri yako, sawa eh?
Mm.
Asigundue mtu mwingine. Namba ya siri yako kwako peke yako, angalia usalama kwanza, angalia kuna sawa, ama mtu anayeona naye.
Hamna mtu tayari.
Andika namba ya siri tayari. Hapana, mimi namba moja tu confirm. Yaani umekubali. Hapo tayari ushajisajili. Sasa hapa kila mwisho wa mwezi utakuwa unachukua 190,000, sawa eh?
Mm. Bila kufanya kazi yoyote.
Yaani haina haja kufanya kazi. Ufanye kazi ya nini tena babangu? Hapo ndio imeshaisha hapo. Wewe kazi yako ni kukaa ndani na kupokea miamala.
Asante sana.
Barikiwa sana. Nisikuchoshe bwana.
Ah.
Hivyo ndiyo ndio unafunguaje hapo? Yeah. Wow. Imeingia vizuri sana. Kaisha vibaya mno. Mdau wataka mimi.
Mbona umekaa ndani?
Mimi nimekuita muda wote huo.
Kuna kaka kapita hapa kaniambia ananiunganisha laini yangu na laini moja hii inakuwa natumia mitandao yote.
He, application gani?
Ila mimi nimemuelewa kwenye hela.
Kwenye hela kwamba?
Kaniambia ananiunga hiyo application inakuwa anapokea 190,000 bila kufanya kazi yoyote.
Kwa hiyo kila mwisho wa mwezi unalipwa 190,000 bila kufanya kazi.
Bila kufanya kazi yoyote na nishaungwa.
Hebu nionyeshe na mimi, nionyeshe. Naweza nikapata amsha amsha.
Sio hapa sifanyi kazi yoyote nakuwa napokea.
Sasa mbona unaniwekea kwenye message zako za miamala rafiki yangu jamani?
Hii ni application kaniunga nakuwa napokea hela bila kufanya kazi yoyote.
Unapokea hela gani wakati hapa naona message hii umemtumia mtu 190,000?
Sijamtumia hela hii ameniunga, mimi nitakuwa napokea hela.
Sasa unabisha nini? Sio hapo umetuma hela 190,000.
Ah, mimi sijatuma hela.
Wewe kaka unamjua?
Simjui, anapitaga pitaga tu hapa asubuhi.
Sasa nikwambie kitu, umeshapigwa rafiki yangu. Yaani umepigwa.
Amna, sijamtumia hela.
Unabisha nini message hii hapa?
Tuma hela, ndo alivyoniunga mimi kaniunga hivi na nimethibitisha.
Ndio message hii hapa sasa. Kama ndo amekuunga kakuibia hela, umemtumia 190,000 rafiki yangu.
Mungu wangu, hela yangu ya kodi.
Pengo Makeke.